حسين كعبة السيوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Abasat wujuhu alqawmi khawfa almaut, wal Abbas fihim dahikun yatabassamu. Qalaba al-yamina ala ash-shimali wa ghasa fi al-awsat yahsidu lirru'usi wa yahtimu. Batalun tawarratha min abihi shaja'atan fiha unufu bani ad-dalalati turghamu. Aw tashtaki al-'atsha al-fawatim 'indahu wa bisadri sa'adatihi al-furatu al-muf'amu. Walau istaqa nahra al-majarrati lartaqa wa tawilu dhabilihi ilayha sullamu. Fi kaffihi liyusra as-siqa'i yuqilluhu wa bikaffihi liyumna al-husamu al-mukhdhamu. Qasaman bisarimihi as-saqili wa innani fi ghayriha sa'iqatu as-sama la uqsimu. Lawla al-qada lamaha al-wujuda bisayfihi wallahu yaqdi ma yasha'u wa yahkumu. Lawla al-qada lamaha al-wujuda bisayfihi wallahu yaqdi ma yasha'u wa yahkumu. Karbala haitomsahau Abul Fadhl al-Abbas. Karbala haitomsahau mdogo wake al-Imamu al-Husayn Abul Fadhl al-Abbas, alivyoonyesha kwamba mauti ni kitu cha kawaida, watu wanaogopa kufa, lakini Abbas ameyaendea mauti akiwa anacheka, akiwa ana furaha. Aliingia katikati ya gurupu la watu, katikati ya maadui, anapambana. Kazi yake ni kukata vichwa, kazi yake ni kuua gurupu la maadui lililomzunguka. Ushujaa aliyouonyesha Abil Fadhl al-Abbas Karbala ni ushujaa aliyouonyesha Amiri al-Mu'minin katika vita vyake na Mtume na katika vita alivyopigana yeye. Abul Fadhl alionekana ushujaa wake ni ushujaa ule ule wa baba yake Amiri al-Mu'minin. Ushujaa wa Abul Fadhl al-Abbas ulimuacha ashindwe kuvumilia kuwaona watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume wanakufa kwa kiu. Abbas mwenye uwezo wa kupambana na kuyaleta maji kwenye hema la maadui Aliona ya kwamba haiwezekani mimi kubakia na watoto wanaita al-atash, al-atash, kiu, kiu. Akaondoka kwenda kuyaleta maji, akayabeba maji, ameyakamata maji. Upande huu kuna upanga na upande huu kuna maji, lakini Mwenyezi Mungu alikusha panga Abul Fadhl al-Abbas akatwe mikono yake miwili. Mwenyezi Mungu alikusha panga Abul Fadhl al-Abbas apigwe fimbo ya chuma juu ya kichwa chake. Wahawa bijambi al-alqami falaitahu lisharibina bihi yudafu al-alqamu famasha limasra'ihi al-Husayn wa tarfuhu baina al-khiyami wa bainahu mutaqassimu. Mungu alikusha panga kwamba Abul Fadli afe kifo hiki cha kutisha. Alikusha panga Abul Fadli akatwe mikono yote miwili, abakie kwenye mapambano, hana kitu cha kupambania. Alipopigwa fimbo ya chuma kwenye kichwa chake, ubongo ukawa umetoka. Alipoanguka chini, Husaini akasikia sauti yake, alikimbia huku Husaini anaangalia nani wa kulinda hema, nani wa kuwalinda wanawake, lakini upande mwingine huku anakwenda kumsaidia Abul Fadhl al-Abbas. Sauti ya Abul Fadhl ameshindwa kuivumilia. Alipofika, faakabba munhaniyan alayhi wa dam'uhu sabagha albasita kaannama huwa andamu aukhayya man yahmi banati Muhammadin in sirna yastarhamna man la yarhamu. Akaondoka Abi Abdillahi al-Husayn alipoisikia sauti ya ndugu yake na mdogo wake Abul Fadhl al-Abbas, akenda akajiangusha kwenye mwili wake huku analia, machozi yanamtoka. Akawa anamsemesha Abul Fadhl al-Abbas, anamwambia Abbas, wewe unaniaga Abbasi, unaondoka duniani, nani atakuwa mlinzi wa watoto? Nani atakuwa mlinzi wa wanawake? Nani atawalinda wanawake? Abbas, ma khiltu ba'daka an tushalla sawaidi wa tukaffu basirati wa dhahri yaqsimi hadha husamuka man yudhallu bihi man yudhillu bihi al'ida waliwaka hadha man bihi yataqaddamu hawanat yabna abi masari'a fityati waljurhu yaskunuhu alladhi huwa alamu. Hussein anamlilia ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, ameuangusha mwili wake kwenye mwili wa ndugu yake, anamwambia ndugu yangu, nani atakayewalinda watoto wa Muhammad? Nani atakayewaangalia wajukuu wa Mtume? Ndugu yangu, nani atakayeukamata upanga wako kuwatetea? Ndugu yangu, upanga wako utabakia na nani? Umeniacha katika mazingira, mgongo wangu umekosa amani, sina tena mustakbali wa vita. Mauti ya wanangu akina Aliyu al-Akbar, akina Qasim na wengine, yote yamekuwa madogo. Msiba wako umekuwa mzito, msiba wako umekuwa si msiba wa kawaida. Abul Fadhl al-Abbas ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa vipaji maalum, aliwapa mambo maalumu ambayo Mwenyezi Mungu hakumpa mtu mwingine.
Abul Fadhl al-Abbas ni mtoto wa Amiri al-Mu'minin Ali, na Ali ibn Abi Talib alimtafuta mtoto huyu kwa kazi maalum. Baada ya kufariki Bibi Fatima, Ali alitaka kuoa, akamtaka ushauri ndugu yake Aqil ibn Abi Talib, akamwambia kwamba amtafutie mke katika familia ambayo ni familia ya watu mashujaa, ni familia ya watu wacha Mungu. Aqili akamwambia ndugu yake Ali, ya kwamba Ali akamwambia ndugu yake Aqil, ibghi limra'atan waladatha shujaanun min al-arab, nitafutie mwanamke ambaye amezaliwa na mashujaa, ili nikizaa mtoto niweze kuzaa mtoto shujaa. Aqili akamuuliza, kwa nini unataka mwanamke ambaye anazaliwa kwenye familia ya mashujaa? Anamwambia, litalida li ghulaman yakunu ridaan wa hamiyan li abi Abdillahi al-Husayn yauma Karbala, ili nimzae mtoto ambaye atakuja kuwa msaidizi, atakuja kuwa mlinzi wa Abi Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala, katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib alitafuta mke maalum, alitafuta familia maalum ili aweze kumzaa mtoto maalum. Na hii ni darasa kubwa maimamu na Mtume sallallahu alayhi wa ali wametufundisha ya kwamba unapotaka kuoa lazima uangalie ni nani wa kumuoa, kwa sababu mtoto anapozaliwa huwa anachukua athari kutoka upande wa mama yake. Anasema Mtume, takhayyaru linutafikum fa innal khala ahadu dhaji'aini, mnapotaka kuoa angalieni nyumba ya kuoa, kwa sababu mtoto utakayempata mjomba lazima athari zake ziweze kumwendea mtoto uliyeweza kumzaa. Aqil akamchagulia katika nyumba ya mashujaa, katika nyumba ya watu wachapakazi, katika nyumba ya watu ambao hawana uhoga hata kidogo. Na ndiyo maana mama aliyemzaa Abul Fadhl al-Abbas alikuwa ni mama mcha Mungu, alikuwa ni mama mwenye huruma, akijulikana kwa jina la Fatima. Lakini angalia huruma aliyokuwa nayo mama huyu. Siku alipoolewa ni Sayyidina Ali, alipoletwa nyumbani, Fatima akamwambia Ali, naomba usiniite kwa jina la Fatima, kwa sababu ukiniita jina la Fatima, Hasan na Husaini watajisikia vibaya, watamkumbuka mama yao. Amirul Mu'minin Ali akampa jina, akamuita Ummul Banin. Angalia huruma aliyokuwa nayo huyu mama Ummul Banin, akajulikana kwa jina hilo. Angalia huruma aliyokuwa nayo Bishr bin Hadhlam alipoingia Madina kutangaza msiba wa Hussein na kifo cha Hussein, akakutana na Ummul Banin, akamweleza kwamba wanao akina Auni na Abdallah na Jaafar wote wameuawa Karbala, Na Abul Fadhl al-Abbas alimwambiaje? Alimwambia, i'lam yabna Hadhlam anna auladi wa jamia man tahta al-khadrai fidaun li Abi Abdillah al-Husayn. Ibn Hadhlam, tambua kwamba mimi watoto wangu wote na mimi mwenyewe na kila kitu niko tayari vimalizike kwa ajili ya Abi Abdillah al-Husayn. Ummul Banin alikuwa akimlilia Husaini kila siku inayokwenda kwa Mungu. Mwanamke mcha Mungu, shujaa, familia ya mashujaa. Jambo jingine muhimu la kulitambua kwa Abul Fadhl al-Abbas ni ilmu aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mwana wazuoni ghairu muallam, ni mwana wazuoni ambaye hakukuwa na mwalimu aliyekaa akamsomesha alifu be, isipokuwa ni wenyewe Ahlul Baiti hurithishana ilmu zao. Riwaya inasema siku moja Abbas na Zainab wamekaa pamoja na baba yao Amiri al-Mu'minin wakiwa bado ni watoto wadogo. Ali akamwambia Abbas, mwanangu, sema wahid, sema moja. Faqala wahid, Abbas akasema moja. Faqala qul ithnan, akamwambia sema mbili. Alipoambiwa sema mbili, Abbas akasema astahi an aqula billisani alladhi qultu wahidun ithnani, naona aibu mdomo uliosema wahid alafu utamke tena useme mbili, mdomo uliosema moja alafu utamke tena useme mbili, mimi naona aibu kusema hivyo. Ali ibn Abi Talib alayhi salam akamchukua mwanawe akambusu kwa kufurahi uelewa na utambuzi aliyokuwa nao. Mdomo uliosema wahid, mmoja, hauwezi ukasema mbili. Akamwangalia Zainab, alikuwa yuko kushotoni kwake na Abbas yuko kuume. Akamwambia Zainab, anamwambia baba yake, ya abata atuhibbuna, baba unatupenda? Amiri al-Mu'minin akamwambia, la, kwa nini? Nyinyi ndio vipenzi vyangu, nyinyi ndio maini yangu. Akamwambia, baba usiseme kwamba unatupenda. Akamwambia, baba, vipi mapenzi ya kumpenda Mungu na kuwapenda watoto yakusanyike? Angalia watoto wadogo hao wanavyonakish masala ya kiaqida ya hali ya juu, hubbullah wa hubbul aulad. Vipi baba uwe unampenda Mungu alafu unawapenda watoto? Haiwezekani. Kama hapana budi, wewe sema baba unampenda Mungu na sisi watoto wako unatuonea huruma. Ama mapenzi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali akazidi kufurahi, akazidi kumpenda Abbas na kumpenda Zainab. Ama daraja la Abul Fadhl al-Abbas ni daraja kubwa mno. Maimamu pamoja na kwamba walikuwa ni maasumin, pamoja na kwamba walikuwa hawamkosei Mungu, lakini daraja la Abul Fadhl al-Abbas ambaye hakuwa maasum lilikuwa daraja kubwa sana, walikuwa wakimuheshimu sana. Al-Imamu Sadiq alayhi salam anatoa maelekezo, anasema ukitaka kulizuru kaburi la Abul Fadhl al-Abbas, na yeye amezikwa kando kando ya mto Furat, simama mlangoni kabla hujaingia kwenye kaburi lake useme salamullah wa salamu malaikatihi almuqarrabin, amani ya Mungu na amani ya malaika wake wenye waliokuwa karibu, wa anbiyaihi almursalina wa ibadihi salihin, na waja wake wema na mashuhada wote. Maneno mazito mazito na maneno makubwa anayoyasema maasum katika kumzuru Maulaya wa Sayyidi Abil Fadhl al-Abbas. Lakini si hivyo tu, Al-Imamu Sajjad alayhi salam siku moja alimwangalia mmoja katika vitukuu vya Abbas akalia, alafu akamwambia ma min yawmin ashad ala rasulillahi min yaumi Uhud, hakuna siku iliyokuwa ngumu kwa mtume kama vile siku ya Uhud. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Uhud aliuliwa ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib, simba wa Mungu na simba wa mtume wake. Na hakuna siku nyingine nzito kwa mtume kama vile siku ya Mu'ta. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Mu'ta aliuawa ami yake Jaafar bin Abi Talib. Alafu al-Imamu Sajjadi akamwambia, na hakuna siku nzito kama siku ya Husain, kama siku ya Abi Abdillah al-Husain. Izdalafa ilayhi 30,000, wanajeshi wasiopungua 30,000 wamekusanyika kumuua Husain, eti wakimuua Husaini wanakwenda peponi kwa tendo hilo. Na Husain yudhakiruhum fala yattaidhun, anawakumbusha lakini hawakumbuki, anawaonya lakini hawaonyeki, mpaka wakamuua kwa dhulma na kuwa uharibifu. Thumma qala alayhi salam, rahima Allahu al-Abbas. Angalia Imam As-Sajjad, Imam Maasum anavyomzungumzia Abul Fadhl al-Abbas. Anasemaje? Anasema Mungu amrehemu Abul Fadhl al-Abbas, faqad athara wa abla wa fada akhahu binafsihi. Kwa kweli alipata mtihani, kwa kweli alifanya kazi kubwa, akajitolea kwa ajili, akakubali kufa kwa ajili ya ndugu yake. Hatta quti'at yada, mpaka mikono yake miwili ikakatwa. Mwenyezi Mungu akaibadilisha ni mbawa mbili anazorukia ndani ya pepo, kama alivyoifanya mikono miwili ya Jaafar bin Abi Talib. Wa inna lil'Abbasi inda Allah tabaraka wa ta'ala manzilatan yaghbituhu biha jami'u shuhadai yawm alqiyama. Angalia maneno mazito haya. Abbas ana daraja siku ya Kiyama, daraja ambalo wanalitamani mashuhada wote siku ya Kiyama. Daraja lake ni daraja la hali ya juu. Abul Fadhl Abbas, kwa sababu ya ushujaa wake na uchamungu wake na uzuri wake, amekuwa na lakabu nyingi, amekuwa na kunia nyingi. Katika majina yake mashuhuri anajulikana Qadil Hawaij, mtu mwenye kukidhi haja. Wairaki wamekubaliana mashia na masunna, mashia na masuni, ya kwamba unapomuomba Mungu kwa kutawassal na Abil Fadhl al-Abbas lazima akubali, lazima hiyo dua ikubaliwe. Hakuna Mwiraki yuko tayari aape uongo kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas. Yani kwa ibara nyingine, Mwiraki haiko tayari aseme jambo fulani hajafanya kwa haki ya Abul Fadhl al-Abbas wakati amefanya, hayuko tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini ya kwamba lazima utakumbwa ni balaa na matatizo. Lakini wanaweza kuwapa uongo na mtu mwingine yoyote, lakini si Abul Fadhl al-Abbas. Mwiraki akisema uqsimu bil Fadhl al-Abbas, basi si uongo hicho alichokifanya, kwa sababu Abul Fadhl al-Abbas moja ya sifa yake ni babu qada'il hawaij, na yoyote anayetawassal kwa Abil Fadhl al-Abbas lazima tawasuli yake ikubaliwe.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwenye miaka ya 80 kama nitakuwa sikosei, moja katika mikoa ya Pakistan walikuwa wanasafiri watu na treni. Sasa baadhi ya mabehewa yalikuwa hayana vioo. Kwa hiyo alikuweko mama mmoja nyuma kabisa ya behewa la mwisho, amekaa karibu na dirisha ambalo halina kioo. Sasa kulikuwa na upepo mkali sana, pepo si wa kawaida. Mama yule akamuomba jirani yake akae ndani kidogo ili upepo usije ukamchukua mtoto. Sasa alikuwa na mtoto mdogo amempakata. Akahofia upepo unaweza ukamtoa mtoto dirishani. Jirani yake akakataa. Wakati treni inakimbia, anamnyanyua mtoto, upepo ukaingia ndani ya treni ukamtoa mtoto. Sasa yeye yuko behewa la mwisho, uwezi ukawasiliana na dereva ili akaweza kuisimamisha treni. Treni ikaendelea kwenda, lakini yule mama wakati mtoto anabebwa ni upepo, kitu alichokisema, alisema neno lifuatalo: ya Abul Fadhl al-Abbas. Alitamka hilo neno akiwa na maana, ewe Abul Fadhl al-Abbas, natawasali kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu ulizopewa unisaidie. Ndiyo maana yake. Basi treni ile haikusimama, ikenda mpaka mwisho wa kituo. Ilipofika kituoni, la ilaha illallah, ilipofika kituoni, mama yule anashangaa, dereva wa treni anamletea mtoto wako, anauliza, jamani, nani mwenye huyu mtoto? Mama akasema, mtoto huyu ni mtoto wangu. Akamkabidhi mtoto, akamwambia ilikuwaje kuwaje mtoto akakutoka? Akamweleza kwamba ni upepo ulivuma na nini. Akamwambia, sasa mimi treni iliposimama, la ilaha illallah, alinijia mtu mmoja yuko juu ya farasi, yuko juu ya farasi, ni mtu mkubwa mwenye mwili mkubwa, miguu yake inaburuzika chini kwa urefu aliokuwa nao, lakini mtu huyu alikuwa hana mikono miwili. Mikono miwili ilikuwa hana. Amekuja na kitenga, kitenga alikuwepo huyu mtoto, kitenga hiki amekikamata kwa meno yake. Akanambia, huyu mtoto mpeleke behewa la mwisho. Alafu akaondoka zake. Mama huyu akaulizwa, ulisema nini wakati mtoto wako alipotoka? Asema, mtoto alipotolewa na upepo nilisema ya Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas ni babu qada'i al-hawaij. Katika majina yake anajulikana mnywesha maji, As-Saqa. Katika majina yake anajulikana Abul Qirba, baba wa kibuyu, kwa sababu alibeba kile kibuyu. Lakini vile vile anajulikana na jina la Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas alipozaliwa, Amirul Mu'minin alikuwa msikitini. Fajaa ila albayt fawajadahu ala yaday Zainab, akampata amebebwa ni Zainab dada yake. Allahu akbar! Angalia maajabu na virozo hivi. Hamalathu wa huwa radhi'a. Zainab amembeba Abul Fadhl al-Abbas wakati ni mtoto mdogo wa kunyonya. Wakafalaha wa qama bikhidmatiha wa huwa rajul. Abul Fadhl al-Abbas akaja yeye akamsimamia Zainab wakati ni mkubwa na ni mtu mzima.
Angalia haya mahusiano ya upendo wa hali ya juu yaliyokuwepo kati ya Abul Fadhl Abbas na Zainab dada yake. Saadallahu qalba Zainab ala almusabi bi Abil Fadhl al-Abbas. Kwa kweli pole ya hali ya juu imwendee Zainab kwa msiba na kwa kifo cha Abil Fadhl al-Abbas. Kana yujlisuhu amirul mu'minina fi hijrihi wa huwa tiflun saghir. Wakati Abul Fadhl ni mdogo, Ali alikuwa anamuweka mapajani kwake. Yukhriju yaminahu yuqabbiluha yabki, anamtoa mkono wake wa kuume anaushika, Ali anaubusu alafu analia. Yukhriju shimalahu yuqabbiluha wa yabki, Ali anamtoa mkono wa kushoto anaubusu alafu analia. Ruhi fida litilka liyamini wa tilka shimal. Hongera, natamani tungekuwepo katika ardhi ya Karbala tukafa sisi, lakini mkono wa kuume wa Abil Fadhl al-Abbas ukabakia. Kana kwamba Ali alivyokuwa anaibusu ile mikono, alikuwa anatambua ni kitu gani mikono ile itafanya katika siku ya Karbala. Abul Fadhl kana yudakhiruhu ahlul baiti liyaumi Ashura. Abul Fadhl alikuwa anatengenezwa, amewekwa kwa ajili ya siku ya Ashura, na ndiyo maana siku walipouawa Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salamu kwa sumu, na akahusia kwamba azikwe karibu na kaburi la babu yake Mtume sallallahu alayhi wa ale, likanyanyuliwa janaeza, akatokea mtu akasema, la tudfinhu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike ambaye simpendi nyumbani kwangu. La ilaha illa Allah. Marwan ibn al-Hakam akatoa mshare akalipiga janaeza la al-Imamu al-Hasan lisizikwe kando kando ya kaburi la Mtume. Abul Fadhl al-Abbas alivua kilemba, akatoa upanga aliyokuwa nao, akatoa upanga wake, anasema haiwezekani Hasanul Mujtaba asizikwe karibu na babu yake Mtume. Allah ya Bani Hashim turma jinazatul Hasan wa antum waqifun, jinaza la Hasan, janaza la Hasan linapigwa mshare na nyinyi mmesimama. Husaini akaja akamwambia, ya Abul Fadl aghamid saifak inna hadha saifu yawman akhar. Abul Fadl, upanga wako utie kwenye ala yake. Siku hii ya leo upanga huu sio mahala pake, sio kazi yake, kazi yake itakuja sio leo. Siku ya 10 ya Muharram, baada ya shahada ya Abul Fadhl al-Abbas, Husaini akawa ndiyo mlinzi wa familia, ndiyo anayelinda mahema. Akamuona Aliyu al-Akbar amekatwakatwa vipande, akamuona Qasim amekatakatwa vipande, akamuona mwanawe Abdallah ar-Radhi' mshale umemwingia kwenye sikio, umetokea kwenye sikio jingine. Lakini pamoja na hayo yote, angalia Husaini alivyosema. Alisemaje baada ya kuuawa Abul Fadhl al-Abbas? Alisema, akhi Abul Fadhl anta hamilu liwai wa kabshu katibati idha madaita tafarraka askari wa tashattata shamli. Yale yote yaliyotokea, lakini bado Abi Abdillahi al-Husaini alikuwa akilizwa na alikuwa akiuawa akifa kwa sababu ya msiba wa Abil Fadhl al-Abbas. Abbas, wewe ukiondoka hapa, waliobakia watasambaratika.
watu wangu hawatokuwa na utulivu. Alipomuomba ruhusa kwamba aende kupambana, akamwambia usiende. Mwisho alipong'ang'ania Abul Fadhl akamwambiaje? Akhi Abul Fadhl, idha kana la bud fatlub lihaul atfali shurbatan min alma, kama hapana budi lazima uende ukapambane, basi nenda ukalete maji uwaletee hawa watoto. Watoto waliposikia Hussein anataja maji, walitoka kwenye hema wanamuangalia Abul Fadhl al-Abbas anakwenda kuchota maji. Sakina bint al-Husain kabla ya Abul Fadhl hajatoka, akenda akamkamata farasi wa Abul Fadhl akamwambia, amma, naomba utuletee maji. Abul Fadhl akamwambia, samaan wa taa, nimekusikia nimekuelewa. Abul Fadhl akachukua kiriba, akachukua na bendera, akaelekea kwenye mto wa Furati kujaza maji. Abul Fadhl alipotoka, kharajat Zainab, Zainab akatoka akawa anamwangalia ndugu yake Abul Fadhl, akawa kana kwamba anamuaga, kana kwamba Zainab anahisi Abul Fadhl hatorudi tena, kana kwamba Zainab anakumbuka ile siku alipotoka Madina, alipotoka kwenye haram ya babu yao Mtume, Abul Fadhl ndiyo mlinzi, kana kwamba anahisia Abul Fadhl hatorudi tena. Zainab akambusu Abasi kwenye kichwa chake, akamwambia alwidaa, kwa heri. Abul Fadhl naye akambusu dada yake akamwambia alwidaa ya Zainab. Abbasi akatoka kwenda kwenye mapambano, wa hamala nahwa alfurati, akapambana mpaka jeshi lililokuwa limezunguka akaweza kulitenga na akafika kwenye mto Furati. Alipofika kwenye mto akajaza kiriba chake maji, kibuyu chake maji. Alipokijaza maji akapeleka mkono ili anywe. Alipoyajaza maji akayaangalia, akakumbuka kiu cha Abi Abdillahi al-Husayn. Maji yale akayamwaga, akayarudisha, akawa anasema ya nafsu min ba'di al-Husayn huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha Husaynun waridul manuni wa tashrabina barida al-ma'ini. Huyu ni Husain. Ewe nafsi, baada ya Husaini tena huna thamani yoyote. Ewe Abul Fadhl, baada ya Husaini huna kima chochote wala huna daraja lolote. Hivi kweli mimi nafsi yangu inaniruhusu ninywe haya maji mazuri wakati Husaini pale alipo kiu kinamuua? Tallahi ma hadha fi'alu dini wala fi'alun sadiqul yaqini. Wallah, mambo haya hata siku moja hayafanywi na mtu mwenye dini wala mtu mwenye kumjua Mtume wala mtu mwenye uhakika na Uislamu. Angalia ukweli aliyokuwa nao Abul Fadhl al-Abbas, pamoja na kwamba alifika kwenye maji lakini alishindwa kuyanywa maji kwa sababu ya kukumbuka kiu ya Abi Abdillah al-Husayn. Kharaja min al-mashra'a, Abul Fadhl yakatoka kwenye kuyajaza maji. Irtafa'at ar-raya wal-Husayn aynahu tarqubu ar-raya wa huwa yasma'u sawta al-Abbas. Husaini akawa anaangalia bendera ya Abbasi vipi imesimama au vipi, anaiangalia bendera huku anaisikia sauti ya Abil Fadhl al-Abbas akipambana. Bainama al-Husayn waqifun wa yasma'u sawta al-Abbas yazra'u fil maidan wa idha bi sawti al-Abbas yasilu ila masami'i al-Husayn wa idha birrayati hawat ila al-ard. Husaini wakati anaangalia bendera iko vipi, ghafla akaipata bendera imeanguka chini. Ghafla akaipata sauti ya Abil Fadhl al-Abbas imeshuka inamuita. Inasemaje sauti? Akhi Aba Abdillah, Alaika minni salam yabna rasulillah akhi adrik akhak, amani we juu yako ewe Aba Abdillah, ewe kaka yangu, njoo muangalie mdogo wako, ndugu yangu unayempenda Abil Fadhl al-Abbas. Husaini alikuwa katika mazingira gani aliposikia maneno hayo? Husaini alikuwa katika hali gani? Husaini alipoyasikia maneno yale akatoka haraka, akawa anajiuliza Abbasi limemtokea nini? Jaa ila alma'raqati musri'a, yaqulu rawi ra'ayna al-Husayn hana ala al-ard. Wapokezi wa kisa cha msiba wa Husaini wanasema Husaini alipotoka alikimbia, aliposikia sauti ya kaka yake na mdogo wake Abil Fadhl al-Abbas akakimbia. Lakini alipokimbia, wakati anakwenda kwa Abil Fadhl al-Abbas, kabla ya kumfikia Abul Fadhl aliinama chini, fa akhadha shay'an qabbala, akachukua kitu akawa anakibusu, alafu akapiga hatua nyingine, wa akhadha shay'an akhar qabbala, akaokota kitu chingine anakibusu. Billahi alaik, ewe mpenzi wa Abil Fadhl al-Abbas, ewe mpenzi wa Hussein, ni kitu gani alichokiokota akakibusu? Wanasema wapokezi wa hadithi ya kwamba kitu alichokiokota ilikuwa ni viganja viwili, ilikuwa ni mikono miwili ya Abul Fadhl al-Abbas, kwa sababu Abul Fadhl mikono yote miwili ilikatwa katika mapambano. Husaini anakwenda akaichukua mikono akawa anaibusu mikono ya Abul Fadhl al-Abbas. Wa sayyida wa Abbasa, jaa ila Abil Fadhl, akafika kwa Abil Fadhl al-Abbas, raahu biayati halin, hivi unaona alimuangalia katika mazingira gani? Akampata mikono yote miwili haipo. Abul Fadhli hana mkono wa kuume wala hana mkono wa kushoto. Akaiona mishare ndiyo ipo katika mwili wake, akamuona ubongo unamtoka kwa sababu ya fimbo aliyopigwa kwenye kichwa chake. Wadaa al-Husainu yadaihi ala khasiratai, Husaini akaweka mikono yake miwili akawa amemkamata, akawa huku Husaini analia anasema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena mgongo wangu umekusha vunjika. Wa qallat hilati, hivi sasa tena sina mbinu, hivi sasa tena sina mbinu ya kuweza kupambana. Husaini akawa analia, alana shamuta bi aduwi, hivi sasa maadui kweli wamenishinda, wataweza kunishinda. Jalasa alhusainu inda rasi akhi, Husaini akawa amekaa amembeba Abil Fadhl al-Abbas, amepakata kichwa chake. Fa afaqa al-Abbas min khashyati, Abbasi akapata fahamu alikuwa amezimia. Wa dhannahu min al-a'daa jaa liqat'i ra'si, akawa anadhania kwamba aliyekuja ni adui amekuja kukata kichwa chake. Faqala ya hadha uqsimu alayk billadhi ta'budu illa ma amhaltani hatta yati ilayya ibna walidi. Ewe adui uliyekuja, naomba unisubirie aje ndugu yangu Husaini niagane naye, ndiyo unikate kichwa, kwa sababu walikuwa wote wanaokufa pale Karbala walikatwa vichwa. Kwa hivyo alikuwa anamwambia usinikate kichwa, naomba unisubirie mpaka Husaini aje anione. Faqala al-Husayn akhi Abbas ana akhuka inda rasik, mimi niliyoko mbele yako si adui, mimi ni kaka yako Husain. Faqala akhi ma alladhi turidu an tasna. Husaini akawa analia, Abul Fadhl al-Abbas naye akawa analia. Husaini akamwambia ndugu yake Abul Fadhl, kitu gani kinachokuliza? La ilaha illa Allah.
Husaini akawa anampangusa mchanga. Maladhi turidu an tasna, unataka kufanya nini? Akamwambia, uridu an ahmilaka ila alkhayma, nataka nikubebe nikupeleke kwenye hema, kwa sababu Qasim amepelekwa kwenye hema, Aliyul Akbar amepelekwa kwenye hema, kwa hivyo nataka nawe nikupelekwe kwa wenzako. Faqala al-Husain, faqala ya nura aini utrukni fi makani hadha, naomba usinibebe unipeleke kwenye hema, naomba uniache hapa hapa nilipo. Husaini akamwambia ndugu yake, walima ya shaqiqa ruhi, kwa nini ewe kipenzi changu, kwa nini unaogopa nikupeleke kwenye hema? Faqala la Abbas, angalia jawabu la kuhuzunisha na la kuliza hili, lianni wa'adtu Sukaina bilma, kwa sababu nilimwahidi Sukaina kwamba nitampelekea maji. Wa astahi an auda ilaiha bighairi ma, naona aibu nitakwendaje kumwangalia Sukaina wakati sina maji. Naona aibu Sukaina nitamwangalia vipi? Nilimwahidi kwamba nitamletea maji. Fa akhadha al-Husainu ra'sa akhihi yadhummuhu, Husaini akawa amekikumbatia kichwa cha ndugu yake akawa anampangusa mchanga. Fasalahu lima tafalu dhalika akhi, Abul Fadli anamwambia kwa nini unanipangusa mchanga? Faqala ya ghariba Karbala ana alana adau ra'si fi hijrik walakin ba'da sa'atin fi hijri man tadau ra'saka ya Husayn. Muda huu tuliokuwa nao Husain, unanipangusa kichwa changu, unanipangusa mchanga, umenibeba, lakini baada ya lisali moja ni nani atakubeba Husaini? Rahima Allahu man nada wa sayyida wa Husaina wa Husaina. Baada ya lisali moja Husaini, nani atabeba kichwa chako? Wakati akiwa katika hali hiyo, Abul Fadhl al-Abbas akaiaga dunia. Awalasta tasma'u ma taqulu Sukaina amma yawma al-asri man yahmini inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' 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 Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za Abil Fadhl al-Abbas, kwa baraka ya msiba wa Abil Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu tunatawasali kwako ya Rabbi kwa baraka za mikono miwili ya Abil Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu tunaelekea kwako ya Rabbi kwa baraka ya kichwa alichopigwa Abil Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu tunatawasali kwako ya Rabbi kwa msiba wa Karbala uliomkumba Abil Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na mitihani muondolee mitihani aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu aliyehudhuria majlisi hii, kila aliyekuwa na ugonjwa Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu mtu aliyekuwa na matatizo na familia yake muondolee matatizo aliyokuwa nayo ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, aliyekuwa na matatizo na wanawe, aliyekuwa na matatizo na mkewe, mke na mumewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi katika majlisi hii na katika kikao hiki, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na hali mbaya ya maisha na tuna hali mbaya ya maisha, Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyo kubwa na iliyokuwa ya halali. Tupe riziki ambayo ya Rabbi kesho hatutomhitajia mwingine yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi ni watu tunaokukosea kila siku, ni watu tunaofanya maasia, ni watu tunaofanya madhambi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, uwasikilize maimamu waliohudhuria mahala hapa, umsikilize mtume aliyehudhuria mahala hapa, uwasikilize mawalii wa Mungu waliokuwepo mahala hapa. Mwenyezi Mungu tukubalie maombi yetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, taasisi yetu ya TIC, taasisi yetu ya Imam Sadiq, taasisi yetu ya Hauzatul Imam Sadiq, Mwenyezi Mungu zipe nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu zipe taufiki katika taufiki zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi wote tuliokuwa hapa utupe busara, utupe hikima, utupe utulivu ya Rabbal Alamin. Ilahi a'adhuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء. أنت المستعان يا الله يا الله يا الله، وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك يا الله يا الله يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا وعلى كافة المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.